Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Marafiki zangu, habari ya Sabato. Basi nikiwa naimba mnakuja hapa mbele. Nilipokiamka, mvua ilinyesha, maua ya furahi, matope njiani. Kwa upesi nikala, kwa nini Sabato? Nikatwaa mwamvuli kwenda kanisani. Tukaziimba nyimbo, twaomba pamoja, sote tukifurahi, nyuso ziking'aa. Oh, nilipokiamka, mvua ilinyesha, maua ya furahi, matope njiani. Kwa upesi nikala, kwa nini Sabato? Nikatwaa mwamvuli,
Kwenda kanisani.
tukaziimba nyimbo,
Naomba kwa
sote tukifurahi, nyuso ziking'aa. Okay, mwangalie rafiki yako alafu mwambie umependeza. Sasa ina maana mimi sijapendeza, hamna anayeniambia? Okay. Sasa tunaweza tukakaa chini. Sasa na mimi nakaa wapi? Na mimi nakaa wapi? Mimi nisikae? Nisikae? Nikae wapi? Okay. Haya. Big brother unasemaje?
siwezi kukaa.
Nisikae? Okay, ukae wewe. Haya, njoo. Njoo kae hapa. Unasema huwezi ukakaa, mimi nimesimama bwana. Kaa hapa. Safi. Leo napenda niwaambie habari. Tena habari hii ni nzuri. Wangapi wanapenda kuisikia hiyo habari? Yes. Yesu anasaidia hata watoto wachanga. Nani aishaye kumbeba mtoto mchanga? Oh, hata mimi. Ukibeba mtoto mchanga unambebaje? Fanyeni mikono mnabeba watoto na bembeleza. Safi. Yesu anasaidia hata watoto wachanga. Kulikuwa na familia moja ambayo ilikuwa ni familia ya kifalme. Mfalme huyo alipofariki, kijana wake ikabidi achukue nafasi awe mfalme. Na yule kijana wake alipokuwa mfalme, akaazimia moyoni mwake kwamba sitakubali mali za baba yangu, eti ndugu zangu waje na wenyewe washiriki kuzitumia. Akawaua ndugu zake wote wa kiume, akabaki peke yake. Naye akatawala akiwa mfalme. Na kitu kibaya alichokifanya katika huo mji mkubwa uliokuwepo hapa duniani, akajenga katika milima sehemu za ibada za miungu. Tena miungu aliyokuwa anaabudiwa kipindi hicho, ambaye alikuwa na sifa sana, alikuwa anaitwa Baali. Ni Mungu ambaye ukitaka kumwabudu mpaka unajikatakata. Nani alishawahi kujikata na nyembe? Wembe, kisu. Sasa ukianza kumwabudu mpaka asikie, utajikata na nyembe, damu zinatoka, zikitoka sana hasikii. Unajikata mpaka kesho. Ndio alikuwa anamwabudu. Akafanya mambo mabaya, akamchukiza Mungu, na yeye pia akafa. Alipokufa, mama yake Akaona ya kwamba hana tena watoto wa kiume kwa kuwa ndugu yake aliwaua, naye akaazimia kuua wajukuu wote ili mama awe malikia na mfalme. Mama akaua wajukuu wote. Nani yuko na bibi? Mwenye bibi? Bibi yako ukienda kumsalimia huwa anakupokeaje?
Kwa furaha.
Lakini bibi huyu aliua wajukuu wake wote isipokuwa mjukuu mmoja. Shangazi mtu akamchukua ile mjukuu, mtoto sasa wa kaka yake akiwa bado mdogo sana. Sema mtoto mdogo. Sio mdogo, mdogo, mtoto mdogo. Sio mdogo, mdogo. Ehe, unajua mdogo, nasema mdogo. Aha, akamchukua huyo mtoto mdogo. Alikuwa huyu shangazi mtu alikuwa ameolewa na kuhani. Wakamficha mtoto mdogo hekaluni. Bibi mtu akatawala. Na bibi mtu alivyotawala alikuwa mbaya mno. Akikuangalia tu namwangalia kwa macho ya kumuhisi vibaya anaua. Akitembea usipomshangilia anaua. Walimuogopa huyo bibi. Emsema bibi mbaya. Bibi mbaya. Bibi mbaya alikuwa hatari sana. Mtoto huyu wakamlinda kule hekaluni, wakamtunza, wakamtunza. Hatimaye mtoto akafikia miaka 6. Alifundishwa habari ya Mungu wa mbinguni, alifundishwa namna ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, alifundishwa namna ya kumtegemea Mungu wa mbinguni, alifundishwa namna ya kumjifunza Mungu wa mbinguni. Na mtoto huyu alipofika miaka 7, mpango ukafanywa. Wangapi wanataka kujua mpango gani? Twende kidogo kwenye furaha. Hawa ni baadhi ya wanyama ambao Mungu aliwaumba na akaamuru wakae porini. Wengine walikuwa ni wakufugwa, lakini huyu hakuwahi kufugwa. Huyu hakufugwa. Na waliojaribu kumfuga walimfuga, lakini kwa bahati mbaya wengi waliishiwa kuliwa na huyu mnyama. Sasa naona tuko pamoja na rafiki. Basi nimesharudisha marafiki zangu, tunaenda pamoja. Ndiyo. Yes, tayari tuko pamoja nao marafiki. Sasa sikilizeni vizuri. Wakati bibi mtu ameenda, kuhani akaitisha watu wakamtawadha huyu kijana, wakamtambulisha kuwa mfalme akiwa na miaka 7. Katika ndugu zake wote walikufa, akabaki yeye, akatawala akiwa na miaka 7. Alitawala mpaka akamaliza utawala wake akiwa ametawala miaka 40. Mtoto huyu mdogo aliokolewa na Mungu. Sasa swali, mtoto huyu aliokolewa kwa sababu alikuwa anampenda Mungu? Aha.
Ndiyo.
Mtoto huyu aliokolewa akiwa kichanga kwa sababu alikuwa anampenda Mungu?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Ni kwa sababu Mungu anapenda nani? Watoto. Kwa hiyo kila mtoto aliyezaliwa Mungu ameweka mpango ndani yake wa kukamilisha mambo mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Mungu anaokoa mpaka watoto wachanga. Kwa hiyo huyu mtoto akakua, akawa mfalme, akatawala. Ngoja niwasomee kwenye maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 14:16, maandiko yanasema mtoto huyu ambaye sasa ni mtu mzima, Yoashi akalala na baba zake, akazikwa katika Samaria pamoja na wafalme wa Israeli, na Yeroboamu mwanaye akatawala mahali pake. Kwa hiyo mtoto mdogo alikuwa anaitwa nani? Nani? Yes. Na alipofundishwa alifuata yote aliyofundishwa. Katika miaka yake 40 ya kutawala, watu wakarudi kumwabudu Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Wakavunja na kubomoa masanamu. Yapo masanamu mengi. Ngoja niwaambie moja ya sanamu. Nani ameshawahi kupata kwikwi? Kwikwi. Aha. Ulishaona wamama wanawekea watoto kanyuzi hapa hivi kanaondoa kwikwi? Ulishawahi kuona hiyo ibada ya sanamu? Nyuzi inaondoa kwikwi. Nyuzi inaondoa kwikwi. Kwikwi ni dalili ya nini? Ehe, nini?
Ya maji.
Aha, unapaswa ufanye nini ukiona kwikwi?
Ukunywe maji.
Si ukunywe maji. Sio kakitambaa kadogo au kanyuzi unawekewa hapa, alafu nasema aka kanaondoa kwikwi. Hiyo ni ibada ya sanamu. Ibada nyingine ya sanamu ni ipi? Aha, kuna wengine wasiponunuliwa nguo mpya hawaji kanisani. Na yenyewe ni ibada ya nini? Ya sanamu. Ina maana umependa nguo kuliko kumpenda nani? Mungu. Wangapi wanapenda kuwa kama mtoto Yoashi? Wakifundishwa waishi hivyo, wakuwe hivyo, wawasaidie na wengine wamwabudu Mungu wa mbinguni. Tusimame sasa. Tunakwenda kuimba. Mwokozi akija, sote tuko tayari. Mwokozi akija, sote tuko tayari. Akija pande zote, pokea, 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 sote tuko tayari. Nani anaweza kalidi? Safi. Shetani
Yakija, sote tupo tayari.
na wewe
Shetani akija, pate tuko tayari. Kija.
pande zote, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Wakati tunaimba huku tunaenda kwenye siti. Mwokozi akija, sote tuko tayari. Mwokozi akija, sote tuko tayari. Akija pande zote, pokea, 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 sote tuko tayari. Akija pande zote, pokea, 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 sote tuko tayari. Mungu anaweza kusaidia hata watoto wachanga. Kama anawasaidia watoto wadogo wasioweza kujisaidia, anaweza akakusaidia wewe mtoto mkubwa, hata mzazi, na familia ikawa njema. Kama anamsaidia mtoto ambaye hawezi kujitetea, anaweka mpango wa kumsaidia, hashindwi kukusaidia wewe unayesoma chekechea.
Unayesoma vidudu, unayesoma la kwanza, unayesoma sekondari, unayesoma chuo kikuu, na wewe uliyesoma sasa huko kwenye nyumba, hashindwi kukusaidia. Wangapi wanasema Yesu, naomba na mimi weke mpango kama unavyosaidia watoto wachanga. Mungu awabariki.